Hello saseni, karibuni mara nyingine tena kwa kipindi kingine ambacho naenda kuwajanjarusha maisha Marekani. Leo naenda kuongelea sababu ambazo yani nataka kukataza watu ambao wako Marekani wasisafiri Afrika. Wengi wenu mtasema oh, naogopesha watu, sijui naambia watu nini, naambia watu nini. Wanasema oh, unasema labda maybe only 1% ya watu wanakatazwa kuingia ama nini na nini. Hiyo 1% ya mtu ambaye anakatazwa kuingia akiwa wewe haitakuwa percentage anymore. The 1% haitakuwa ina matter anymore. Itakuwa ni wewe as an individual. So usiende na statistics wanasema oh, chances za mimi kukataza kuingia haziko juu. Lakini ndio nimekuambia ikiwa ni wewe, the percentage does not matter. Wacha tuende kuwazungumzia watu wa kwanza wa green card. Kama uko na green card ya hapa Marekani na uko Marekani, wacha kusafiri saizi mpaka huyu kasongo wa hapa ajue hizi makaratasi zinaenda vipi, hizo malaw zenye anabadilisha ziwe kwanza zimalizike, watu wajue implications zake, ndio ufanye nini, usafiri. Mtu wa kwanza, kama uko na green card na umeenda uko Afrika sasa hizi pia unanisikiza, umekaa Afrika 6 months, tafuta ndege, book ticket, ingia Marekani immediately. Usikae nje ya Marekani over 6 months kama uko na green card. Zamani ilikuwa unajua unaenda hakuna shida. Unaenda unakata miezi 9, miezi 11 unarudi, bora mwaka mmoja usio umeisha. Lakini sasa wakati wa sasa kukaa miezi 6 itapelekea wewe kukua detained na kukua interrogated. Wanakuuliza kama wewe unataka kuwa permanentresident wa United States, mbona unakaa nje miezi 6? Inamaanisha hii permanent residency wewe huihitaji. So make sure unafanya nini? Kama umekaa miezi 6, panda ndege, njoo mara moja kwa moja. Kitu cha pili, kama wewe umeolewa hapa na Marekani amekupa green card na mjaolewa miaka 2, uko na conditional green card, wacha usitoke nje ya nchi mpaka siku ile uta file ku remove hizi conditions upate green card ya 10 years. Conditional green card wanakatazwa kuingia ndani ya Marekani. Sasa kama wewe bado uko under, ukitaka kujua utaangalia hiyo visa yako kama iko immediate relative whatever, alafu ni ile ya kuolewa na ni conditional green card ya 2, ile yenye unapewa ya 2 years, usisafiri kwenda Afrika. Kitu cha tatu, kama uko na green card na unajua ulifanya makosa yoyote, either kama hujapata hiyo green card ulikuwa na visa, maybe uko student visa ama ulikuwa na visa fulani, hata kama ni assault, hata kama ulipiga bibi ukashtakiwa, hata kama ulifanya makosa kazini, makosa yako yakakuwa dropped, hata kama ulikuwa na DUI yenye ulisamehewa ama ulienda kotini wakadismiss hiyo kesi ama wakafanya nini, usijaribu kutoka nje ya nchi kama haujakuwa raia wa Marekani. Kama uko na makosa, una dhambi yoyote mahali fulani, usifanye nini? Usitoke nje ya nchi mpaka ufanye nini? Hizi upate uraia wa Marekani. Ukipata uraia wa Marekani unaweza toka, lakini saizi na green card na hizo dhambi ulifanya utafanya nini? Utakuwa unajiletea shida. Kama wewe unasafiri kwa nchi ambazo zinakuwa zitaenda kuwa banned, nchi kama zile Iran, nchi kama Sudan, nchi kama Congo, nchi kama Somalia, ukisafiri kwenda nchi kama hizo, especially kama uko na visa kama student visa, H1 visa, J1 visa, non-immigrant visa, unasafiri kwenda nyumbani kwenu kwa nini? Sababu ukisafiri kwenda nyumbani kwenu na hiyo visa hautaweza rudi Marekani. Sababu saa ile kurudi na hiyo visa haitakuruhusu uingie hapa Marekani tena. Sasa kama uko na hizo visa, hakikisha unafanya nini? Hausafiri kwenda Afrika kwa hizo nchi ambazo ziko banned. Sababu mtu anaweza sema kama yule daktari ambaye alikuwa detained na akakuwa deported, walimwambia yeye alikuwa kwa message yake kwa Facebook yake na nini zake ama kwa social media yake, kwa simu yake walipata information ambayo inaonyesha alikuwa ana sympathize na mtu ambaye sijui ni terrorist kule. So wanaweza kutafutia makosa ya kufanya nini? Ya kukudeport. So usisafiri nje ya nchi mpaka ukuwe na sababu kamili ambayo inafanya nini? Inakupelekea wewe kusafiri. Haya, watu wa DV lottery. Ukiwa DV lottery umepewa visa yako kutoka Afrika. Ukija na ukuwe kwa port of entry, kitu cha kwanza kuwa confident. Hata akikuuliza maswali nini nini, kuwa confident na majibu yako. Jibu kama ni mtu unasema ukweli, usijibu kama unadanganya danganya. Kitu cha pili, ile envelope ya yellow ambayo ni ya medical usijaribu kufungua. Zamani najua wangekurudisha uende isiliwe urudishwe. Saa hizi ukikuwa deported itakuwa makosa ingine tofauti, sababu hii ni serikali ingine tofauti. Hiyo yellow envelope usijaribu fungua hiyo envelope.
Kama umebadilisha address, umebadilisha host, ukifika kwa port of entry, make sure una update that change of address. Sababu kama maybe host wako ako Texas, wewe ukija host wako ako New York, tena host huyo mpya ama ako Minnesota ama ako any other state yenye sio ambayo originally iko kwa DS260, lazima uupdate at the port of entry. Ndio huyu mtu asiwe na wasiwasi aseme, haya huyu mtu mbona anaenda New York na yeye anafaa port of entry yake iwe Texas. Ina raise question mark. Sasa ukifika tu port of entry, make sure una update address yako na host wako. Haitakuletea shida. Nimesema hawa watu wote ni mimi na host. Initially mimi sikuwa kwa DS260 zao, lakini mimi na wa host saizi sababu walifanya nini? Wali update address zao at the port of entry. Kitu ni kwamba kama una green card na umekaa, umesafiri kwenda Afrika, umekaa muda mrefu zaidi ya miezi 6, miezi 9, miezi 11, miezi 12, alafu unafika port of entry. Ukifika port of entry, huyu nani anakuambia, ofisa anakuambia sign form hapo, na ukiangalia hiyo form hapo juu inasema I-407. Hiyo inamaanisha ni kuabandon, unakubali wewe mwenyewe unajitolea kuabandon permanent residence yako hapa Marekani. Usisign form kama hizo. Ukifika kwa port of entry akwambie jaza form fulani, hata wakikutocha, hata wakikuogopesha, hata wafanye nini, usijaribu uweke muhuri ama signature yako hapo. Ukiweka signature yako hapo, ndo hivyo. Utakuwa umeabandon citizenship willingly, na hapo hauwezi hata kuenda kufight case. Sababu ya nini? Umeshaeka signature yako. Sasa hakikisha unafanya nini? Signature yako hauweki kwa any port of entry documents bila lawyer. Kama umekaa zaidi ya miezi 12 Afrika, hakikisha unaenda embassy, unahakikisha hii una apply ku restore that green card kabla uje. Sababu kama miezi 12 inamaanisha uko automatically umeabandon hii green card, hautakuwa na green card tena. Lazima ufanye nini? Uje hapa, uende uapply ku reinstate your green card. So hakikisha umefanya hivyo before upande ndege. Lakini kama umejua umekaa maybe between 11 months na kutoka one day, hakikisha ukiingia usisign any forms. Sababu hiyo ukisign itakuwa nini? Itakuwa shida. Haya, sasa hayo machache kwa leo, mimi nitawaacha, lakini hii video hakikisha umesambaza so that watu wenye ambao wako na ma green card na ma student visa waweze kujua ni nini wasifanye, wasisafiri nje ya nchi kama hawana sababu urgent ya kuwafanya ama ya kuwapelekea wasafiri nje ya nchi. Na watu wanasema, oh, unatutia baridi, hizi ni stori za jaba, stori za jaba. Haya, stori za jaba. Itakuwa siku moja uko Afrika una watch video yangu unasema ninge watch nifanye nini? Nisikize huyu mtu wa stori za jaba alikuwa anasema nini. Sasa wewe ndio nakwambia, zingatia vipengele ambazo nimekwambia kwa hii video. Usisafiri kwenda Afrika ama kutoka nje ya nchi mpaka siku zile huyu Kasongo wa Marekani tutajua immigration status yake ya kila kitu ameshabadilisha, zimekuwa stabilized, unaweza safiri. Lakini wakati huu sababu hatujui ni nini anabadilisha ama ni nini habadilishi, usiweke hiyo risk. Na ukihakikisha kama unatoka nje ya nchi, hakikisha umecontact hapa lawyer, hata kama huyo lawyer haumlipi ama nini, mcontact tu hivi, uwe tu na nambari ya lawyer. Ndio ukiwa kama umefika Afrika alafu kimeumana, utapigia huyo lawyer afanye nini? Anze kupigania kesi yako. Kutafuta lawyer ukiwa Afrika ni ngumu. Tafuta lawyer ukiwa hapa sasa, ndio ukisafiri uko na lawyer moja kwa moja. Ndio ukishakatazwa hivi kwa port of entry, huwa unampigia simu unasema mimi niko kwa port of entry. Kitu kama hiyo. Asante kwa kunisikiza.